Ushirika wa Newland, na tumefika kwa sababu leo kulikuwa na jambo kubwa hapa, jambo la pekee. Ni jambo ambalo linawahusu wanaume. Wanaume wamealikwa kuja kwenye semina muhimu ya kujifunza mambo yanayohusu majukumu yetu kama wanaume. Kwa kweli imekuwa siku njema. Tulikuwa na mada mbili, moja ilihusu neno la Mungu kumkumbusha mwanaume wajibu wake ambao amepewa na Mungu wa kusimamia familia, na neno la Mungu lilitoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 2 ambalo linasema uwe hodari, jioneshe kuwa mwanaume. Na somo la pili lilihusu uchumi, na tunamshukuru Mungu kwa kweli wanasemina wamefika kwa wingi na wamefurahia sana mafundisho. Na kitu ambacho nimeona cha pekee ni ubunifu wa kamati ile ya maandalizi. Ilikuja na wazo kwamba hii iitwe ni siku ya nyama choma, ambayo inaleta hamasa fulani, na hata sisi ambao tumekuja kwa kualikwa ni kama hatukuwa na picha hasa kwamba tunaenda kukaa tuchome nyama au tunaenda kufanyaje, lakini kumbe ilikuwa ni mpango mzuri kwamba watu waweze kuona kuwa ni tukio ambalo tutapata nafasi kweli ya kula vyakula kwa ajili ya kujenga miili yetu, lakini tupate nafasi ya kusikia neno la Mungu na mafundisho ya kutujenga kuhusu uchumi wetu. Kwa kweli nachukua nafasi hii kupongeza sana usharika. Umeandaa kitu ambacho na shauku ya kuona jambo hili likifanyika hata katika sharika nyingine, maana wanaume kuna kujisahau, kuacha kushika majukumu yetu, na hasa katika mambo ya malezi, alafu swala la kujitafutia kipato. Kwa kweli jamii inaona kabisa ya kwamba kuna kitu kimepungua, na sasa usharika huu umefanya kitu ambacho kimeleta chachu nzuri. Washiriki walikuwa wanazungumza juu ya umuhimu wa kukutana tena, na hata wengine wakasema siku moja haitoshi. Na ungeona hata mpaka wakati tunahitimisha, yaani watu walikuwa wana shauku, hakuna kuchoka, na michango ya mawazo iliyotolewa na washiriki imenishangaza. Kila aliyekuwa anaongea ana mawazo mazuri ya kuona kwamba wanaume tunarejea katika nafasi zetu na tunajielekeza katika kufanya shughuli za kiuchumi zitakazoongeza kipato chetu, na kwa kweli ni siku iliyofana sana. Pongezi nyingi sana kwa usharika wa Newland na mchungaji na timu yake. Hakika hii ni siku ya kukumbukwa.
Sawa, nashukuru. Na vipi kwa wale wanaume ambao wamekuwa wakifanyiwa ukatili na wale wanaume ambao wanawafanyia wake zao ukatili labda kwenye jamii, labda una wito gani kwao kutokana na mafunzo ambao wameyapewa?
Miongoni mwa washiriki wapo waliozungumza hilo la kwamba kuna vitendo vya kikatili dhidi yao kutoka kwa wenzi wao. Hatuna hakika ni tatizo kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuangalia kwa maana ya kulitafiti zaidi na kuwafikia walengwa kwa lengo la kuangalia hatua gani za kuchukua. Lakini ukatili wa wanaume dhidi ya wenzi wao limekuwa ni jambo ambalo linazungumzwa kwa muda mrefu, na kuna vitendo vya ukatili ambavyo vinaripotiwa na vyombo vya habari kwa kiasi kikubwa. Sasa somo limetuonesha kwamba mwanaume anapaswa kuwa mcha Mungu. Somo la Biblia lilikuwa limetuelekeza huko.
Na imani yetu ni kwamba mwanamume mcha Mungu hawezi kutenda ukatili kwa mwenzi wake, kwa sababu huyo mtu moyo wake umemwelekea Mungu, ni mtu anayesikia mausia ya Mungu, na amri ya Mungu inasema yale usiyopenda utendewe, usiwatendee wengine.
Ndiyo.
Ndio.
Asante, naomba nitoke nje kidogo. Ku KKKT kumekuwa na ajenda ya utunzaji wa mazingira, tumeona hasa kwa watoto ambao wako vipaimara wamekuwa wakitunza swala la mazingira. Labda sasa ni nini mikakati yenu katika kuendeleza juhudi za serikali na kuunga mkono ambapo Mama Samia amekuwa akipambana katika utunzaji wa mazingira hasa upandaji wa miti ili